Gilly Bonny Online TV.
Wabarakatuh. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha leo kupata iftari kama jinsi tulivyoalikwa. Mimi sina maneno mengi kwa sababu muda sio rafiki, kama alivyosema awali. Nafikiri mnanifahamu, mimi naitwa Sudi Kasim, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, natokana na Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Mimi neno langu kubwa ni shukrani. Bwana SAA Simba, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa kutupa mwaliko, tunakushukuru kwa kuweza kufika hapa na kupata futari, na nina imani futari ilikuwa nzuri na wengi wamefarijika. Tafsiri kubwa ya futari hii si kwamba watu hawana futari, lakini umeamua kuwakusanyisha ndugu zako, kuona mapenzi yako kwao na kuhakikisha tunafuturu kwa pamoja. Jambo hili ni zuri, linakubalika kwenye maadili yetu ya Uislamu na ndiyo Uislamu unavyoagiza. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunakutakia kila la heri, uendelee na moyo huu wa kujitoa kwenye jamii, kuhakikisha jamii inakusanyika sehemu moja, tunapata futari, tunabadilishana mawazo na maisha yanaendelea. Asalamu alaykum.
Kwa wale wasionifahamu kwa majina, naitwa Busoro Mohamed Pazi, ni diwani wa kata ya Buguruni. Kwanza awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siha na afya njema na hatimaye kukutana katika ukumbi huu wa Simba Hall kwa ajili ya kupata iftari ya pamoja. Lakini la pili, tumshukuru sana mzee wetu SAA Simba kwa kutupa mwaliko huu, kwa kuona sisi ni sehemu ya watu wake ambao Mungu amemruzuku, basi walau tupate iftari hii ya pamoja katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi binafsi ninaendelea kujifunza mengi kupitia mheshimiwa huyu SAA Simba, kwa sababu viongozi wengi tumekuwa na tabia au tamaduni, tunafanya vitu sio dhati ya nafsi yetu, tunafanya vitu kutaka kuwafurahisha na watu kwa sababu ili tuweze kujionyesha. Na ndio maana tunakuta baadhi ya watu wanafanya mambo kama haya wakiwa katika madaraka ya uongozi, lakini wanapoondoka tu katika uongozi hawaendelezi mila na utaratibu, kwa sababu walikuwa hawafanyi kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, ila anafanya kwa ajili ya kutaka kujionyesha kwa watu na wao wanafanya. Lakini kwa Mheshimiwa SAA Simba ni vitu viwili tofauti. Utamaduni huu amekuwa nao na anaendelea kuwa nao. Kwa sisi tuendelee kumwombea Mungu amjalie kila la kheri, amuongezee pale alipopunguza, amzidishie mahaba kati yake na sisi inshallah taala. Amina. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina ninaitwa Filipo Mpemba. Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee ya kuweza kupewa chombo hiki nikaweza kutoa neno. Zaidi sana tunakushukuru sana Mheshimiwa SAA Simba, ambaye kwa namna ya kipekee bado heshima yako ya kuwa diwani mstaafu wa kata hii ya Vingunguti haiwezi kufutika. Na zaidi sana sana tuseme tu kwamba tunakushukuru kwa kuondoa itikadi ya vyama, itikadi ya dini na kutukusanyisha wote tukawa ni kitu kimoja. Hii ni sifa ya kipekee ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Hakuna mtu mwingine ndani ya kata yetu mwenye nafasi au wadhifa mkubwa kama uliokuwa nao katika wilaya yetu ya Ilala anaweza kafikia katika hatua hii. La pili ni kushukuru kwa sababu umati huu umefarijika. Hata mimi sikutegemea kwamba nitafika katika ukumbi mzuri namna hii. Nilijua labda tunaweza tukapelekwa mahala pengine kwenye kumbi za baa, lakini umemheshimu Mungu na kutuleta sehemu takatifu kama hiyo. Mungu akubariki sana mzee.
Kama nilipoanza kusema awali kwamba jambo letu ni la muda mfupi ili watu waendelee na ibada ambazo ziko mbele yetu. Nitasema maneno machache na hatimaye tutapata dua kuhitimisha jambo hili. Mimi naanza kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Kutujalia uhai na uzima na afya tukaweza kushiriki na kufanya jambo hili. Yote haya sio mapenzi yetu, ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Allah wa Jalla azidi kutuneemesha na kufanya mambo haya. Ndugu zangu tuliopo hapa, wana Vingunguti na wasiokuwa wana Vingunguti, mimi niwaombe tu, katika maisha yetu duniani ni sehemu ya mpito na ni sehemu ndogo sana katika uhai wetu. Kwa hivyo kubwa, kila mmoja kwa imani yake azidishe ibada kwa ajili ya kumwelekea Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha kwamba kuna maisha ya leo na ya kesho, ambayo ya kesho mimi naamini ni maisha marefu zaidi kuliko haya tunayoishi. Lakini lingine ni kuwaomba kuwa na upendo. Kama tunaona dunia ni sehemu ya kupita, basi tuwe na upendo. Mimi nimefarijika sana. Juzi nilikuwa na safiri naenda Pemba. Nilipofika airport nilikutana na mtu mmoja anaitwa Frenki Uhaula. Frenki Uhaula, wakati mimi nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya, alikuwa anagombea cheo na Emmanuel Nchimbi, wote walikuwa wanagombea mwenyekiti wa umoja wa vijana taifa. Kilichonifurahisha juzi ni kumuona Frenki Uhaula anaenda Pemba kuandaa futari kwa ajili ya maandalizi ya kumwandalia katibu mkuu Nchimbi kwenda kufuturisha. Nilimuuliza kwamba hivi nyinyi mlivyokuwa wagombea mpaka leo mnaelewana? Aliniambia jambo moja, katibu mkuu Nchimbi kama hajaniona mimi popote, basi anaagiza niwepo. Hivi kulikuwa na safari ya kwenda China, lakini mimi sikuwepo kwa sababu nilishakwenda. Ameandika kwa mkono wake kwamba lazima na mimi niende. Nikaona haya ni mapenzi makubwa sana. Sasa leo sisi binadamu tuliobaki, ukigombea nafasi na mwenzio, basi ni uhasama wa milele na milele na milele. Hamsalimiani, hamheshimiani, hamutembeleani, hamualikani, hamwezi kula pamoja. Hili jambo ni baya sana. Tujue tu kwamba hapa duniani tupo kwa muda mfupi, tunapita, wala tusidanganywe na nguvu zetu na afya zetu zikatuonyesha kwamba sisi hapa ndo tumefika kwenye maisha. Niwaombe sana wanasiasa, wapo wengi hapa, pana wenye vitu wa mitaa, kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tusihukumiane kwa sababu mwenzako mligombea wote, au mligombea au mlioa mke ukamwacha akaolewa na mwenzio. Wewe ulishamwacha mwenzio ameoa, basi chukua tu kwamba ni neema, mwenzako kapata fursa. Kwa hivyo niwaombe sana ndugu zangu, tutumie nafasi hizi hasa za mwezi huu wa Ramadhani kujibadilisha. Kama tulikuwa bado hatujabadilika, tubadilike. Kuna watu leo hii wakisikia mwenzake anatetema yuko hai, hutamani azirai asitoke duniani, jambo ambalo si zuri. Mambo haya tumwachie Mwenyezi Mungu na yasiwe yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala. Sasa tuwaachie mashehe watupe dua ili iwe baraka kwa safari zetu tunakotoka. Mwenyezi Mungu atujalie turudi salama na tuishi salama, na kila mmoja mwenye jambo lake Mwenyezi Mungu wa mapenzi yake, na mwezi huu wa Ramadhani antakabalie, afanikiwe. Kama alikuwa hajapata sikukuu, Mwenyezi Mungu amjalie apate sikukuu. Kama alikuwa hajapata chochote kile, basi Mwenyezi Mungu wa mwezi huu mtukufu amjalie afanikiwe. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.